Yule kijana niliweza kumpa uwezo wa miwani, ile miwani ameweza kuipoteza. Basi naomba unisaidie.
Kelele wewe.
Hivyo umeyasahau masharti niliyokupatia?
Masharti? Ya inzuli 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 inzuli. Ya karkamusi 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 karkamusi. Yo bije yo bije yo bije mukolompwe. Nawaomba, naomba. Ya Maimuna, ya Maimuna. Nawahitaji katika ulimwengu. Nawaomba ndugu zangu tuweze kusaidiana, mkiwemo nyinyi mababu zangu, watu wa majini, Maimuna, Sandrina, nawahitaji sana kwenye ulimwengu. Kuna jambo fulani nataka niongee na ninyi. Nyinyi ndiyo msaada mkuu ambao unaweza mkasuluhisha matatizo ambayo ninao kwa sasa hivi. Naombeni, naombeni sana. Ya Sandrina, haya Sandrina, Maimuna. Karibuni sana wakuu wangu, karibuni sana kabisa.
Kibilo,
Na malkia wangu,
kwa nini unatusumbua?
nahitaji msaada wenu mkuu wangu.
Kibilo,
Naam mkuu wangu.
tambua kuwa tuna kazi nyingi za kufanya katika ulimwengu na tupo katika kila kona zote za dunia, sio Baraka tu, tuko kila nchi na kila nchi inatutegemea na kutuhitaji pia. Tupo Tanzania, tupo Kongo, pia tupo Uganda, tupo Kenya, yani kila nchi inatuhitaji.
Kuna kitu ambacho kipo juu ya uwezo wangu malkia wangu. Basi hivyo nakuomba unisaidie na uomba msaada wako malkia wangu. Kuna mtu mwenye kuwa na tabia za kibinadamu. Huyo mtu ni maskini wa kutupa, bali anaomba utajiri wa giza. Anahitaji nguvu zenu na nguvu za mababu. Mababu wameshindwa, ndio maana nimekuja kuwaomba nyinyi malkia wangu. Huyo ni kijana ambaye anahitaji sifa utajiri katika ulimwengu huu ambao tuliko. Basi naomba msaidie mkuu wangu.
Malkia wangu, ningeomba msaidie kwa sababu kwenye himaya yetu tunahitaji watu wengi sana na kafara nyingi sana ili kizazi chetu kipate kuongezeka.
Sisi tupo tayari kusaidia endapo tu utatekeleza masharti yetu.
Asante sana mkuu Malkia. Nipo tayari kuyatekeleza masharti.
Kimino,
Naam malkia wangu.
nimekupa miwani hii, lakini inatakiwa mkabidhi muhusika. Na hiyo miwani isiguse mtu yoyote yule isipokuwa na muhusika mwenyewe.
Asante sana mkuu malkia wangu. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza nisaidia kwenye hayo mambo.
Ila basi usipoyatekeleza masharti yangu, jua kwamba kuna balaa kubwa ambalo litakukuta wewe pamoja na wewe muhusika.
Asante sana malkia wangu. Nitatekeleza hayo mambo yako. Asante sana malkia wangu. Hakika bila shaka hilo jambo nitaweza kulitendea haki.
Naamini hakuna jambo lolote ambalo litakaloharibika kwenye ulimwengu.
Lakini nakupa onyo la mwisho. Kabla ya kutuhitaji sisi, unatakiwa ufanye jambo. Sio na kurupuka.
Asante Malkia. Naamini nitalitendea haki. Asante sana. Hapa najua nimekamilisha uwezo ambao nilikuwa nikiutazama, ambao utakuwa ni msaada tosha wa huyu kijana Maclovis. Kitu kimekamilika. Asante sana Malkia wangu. Yes. Naamini mtukufu Malkia nimeyakumbuka masharti yote. Lakini nakuomba mtukufu Malkia, kwa gisi mimi ninavyojiamini kwa nguvu za mababu na nguvu za uganga wangu, niachie muda niweze kutafuta hiyo miwani.
Sasa nimekupa last chance. Hiyo miwani isipoonekana, basi jua kuwa maisha yako yapo hewani.
Maswele. Unajua katika mtaa wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Huwaga nakutegemea katika mambo mengi mengi sana. Sasa ndugu yangu nisikufichi. Yaani hapa nilipo sasa hivi, yaani sina raha kabisa, sina raha.
Samahani kwanza. Huku unasema hauna raha, raha tangawizi ama raha nini?
Maswele, acha kwanza masiara. Yaani sina amani.
Hauna amani. Sasa chenye kinakutatiza wewe ni nini?
Unajua nini rafiki yangu? Siku hizi mimi simuelewi mke wangu kabisa. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinajitokeza, yani sivielewi kabisa. Nahisi mke wangu anaanza umalaya.
Umalaya? Eh? Rafiki yangu umenikosea, umenikosea sana. Sawa?
Sasa nimekosea na nini?
Wewe kama umejua mke wako ameanza umalaya, unashindwa kuniambia tu haya. Na ikalia mambo ya sabuni ya sabuni, eh? Unaweza shindwa kuniambia haya? Eh?
Maswele, nini tena?
Wewe tulisema mke wako ni malaya, anapigwa kwa shilingi ngapi? Eh?
Nani bro? Kuwa kwanza serious. Mimi nimetoka huko ili mradi tu tukae hapa chini tudadisi haya mambo, tuangalie jinsi gani nani ambavyo tutakavyofanya. Alafu unaletea masuala ya nimekosea. Nimekosea nini?
Wewe tumesema kama yeye ni malaya na mimi ni kingali bikira kabisa, sijawahi kufanya yale mambo.
Bro, acha kunizingua. Yaani nakuomba na niacha kunizingua.
Sawa basi.
Mimi kama ile swala nimeleta hapa ili mradi tuangalie jinsi gani ambavyo tutakavyofanya.
Sasa wewe unachotaka wewe sasa ni nini?
Mimi ushauri nimeleta kwako ili mradi tudadisi, tuangalie nini ambacho tutakachofanya.
Sawa. Kwa kuwa unahitaji ushauri kutokea kwangu, maana mimi nilitaka tosha ushauri wangu mara moja uue. Lakini juu wewe ni mtu wangu kamili, nitakufanyizia nguvu nimjue anayefanya umalaya na mke wako. Sawa?
Ndio hivyo kabisa. Yaani hapo utakuwa umemaliza. Ndio maana mimi nilikuamini, nilijifikiria kule nikasema nikimpelekea rafiki yangu hii habari lazima nitapata ushauri mzuri.
Tambua mimi ndo kontao hapa kote. Hapa kote mimi ndo kontao. Sawa? Ile kitu inakwisha.
Inakwisha kabisa.
Ile inaisha.
Sasa ndugu yangu, yani mpeleleze mke wangu. Kwa sababu mimi kitu ambacho nishakuja kugundua, mimi nikimpeleleza yeye mwenyewe atajua. Lakini wewe nakuamini.
Niachie mimi ile mambo. Sawa? Niachie mimi. Ndo mautamu ile. Ndo vitu vyangu.
Okay basi.
Sawa.
Yaani ukipata tu thibitisho wote ule, una namba yangu ndugu yangu, usisite kunipigia simu.
Siwezi kosa kukupigia. Siwezi kosa kukupigia kabisa. Usiwe na hofu. Sawa.
Okay, imeisha hiyo.
Sawa.
Na kingine tupa sasa hiyo. Tupa.
Na wewe achana na hii shati moja.
Okay ndugu yangu, naona masiara yako yameanza.
Na wewe ulianza masiara kwenye vile vya mwenzako.
Sawa, mimi nakuacha basi.
Sawa sawa.
Wewe jamaa.
Wapi shati moja? Hata mke mwenye hawezi kosa kutongozewa na wengine. Shati moja, shati moja. Ukaona utie na nywele vile kwa kukosa pesa za wembe. Nitakuwa nakosa kunyang'anyiwa lini? Amuru nayo nzete ya mbila. Epeti mbila epeti chapora. Na mai depuis pale kote nilikia chunga mai haitoke. Eh? Ona kule shati moya, shati moya.
Halo? Maclovis. Yaani wewe shida bado tu ni miwani tu. Utaniua? Maclovis, acha huo utani. Tunaongelea ni maisha, utaniua. Acha utani Maclovis, tunaongelea ni maisha, utaniua. Maclovis.
Mwanangu.
Vipi?
Umeshafika?
Shafika hapa muda mrefu nilikuta umebana ndani.
Mwanangu njoo nitue. Nimechoka tayari.
Mbona na uchovu?
Afadhali hata nimekuta mume wangu. Maana nilikuwa nataka nikuage. Kuna sehemu nakwenda mara moja.
Sehemu?
Ndio.
Wapi tena huko?
Mama ameniita. Na sijui kitu ambacho anataka kuniambia.
Mama anakuita. Sawa, nimekusikia. Unaweza kuondoka ila usichelewe kurudi.
Sawa, hamna shida.
Na vipi kuhusu funguo?
Ufunguo?
Yeah.
Nilikuwa nimeshasahau tayari.
Sawa, nimekusikia. Unaweza kuondoka. Halo Maswele. Uko wapi sasa hivi? Aha, nakwambia hivi mke wangu sasa hivi ndo anaondoka hapa nyumbani kwangu.
Na ananiaga eti nani, eti mama yake anamuita. Yaani nakuomba ndugu yangu mfuatilie. Okay, mimi nakuamini sana kakaangu. Sawa, utanipa mrejesho. Sawa sawa. Eh, halo.
Alo amigo. Alo, usha decorche. Sawa. Mimi sasa hivi kwa macho yangu namuona mke wako.
Eh, umemuona?
Akibisha alhamdulillah wa barakati.
Uko wapi? Niambie kwenye huko sasa hivi nifike hapo sasa hivi.
Huku kunani wao usikia araza anani azana. Wai amigo.
Eh bana. Eh, sasa iko wapi?
Hey. Samahani baba, benu bilomboka. Nani? Niko chini ya ulinzi baba.
Naona umeingia katika mambo ambayo hayakuhusu.
Mimi hakuna mambo ambayo nimeingia hemo mimi baba, hakuna mambo. Aki alamu.
Sasa nikwambie kitu kijana. Mwenye matatizo sio mwanamke, bali mwenye matatizo ni mwanaume huyo ambaye ni rafiki yako wewe.
Sasa na mimi baba sina matatizo, na mimi sina matatizo aki hivi.
Sasa nataka umwambie rafiki yako, umwambie kuwa mambo ambayo anayoingia ndani anaweza kumgharimu maisha yake, ama vitu anavyovifanya vitamgharimu maisha yake.
Sawa baba. Mimi haki ya Mungu nitamwambia hayo baba. Hamisi anafanya maisha yangu na kwa hatarini. Mtu mwenyewe sio jini, sio mulazi, sio kama ni malaika, kama ni Yesu. Naona tu mtu anachomoka mbele yangu bwe. Nini ni kiti bwe. Hapana. Mimi sina deni na wewe, nenda umwambie mwenzako tu ana makosa. Hamisi, kumbe wewe una makosa unanitumana mimi. Unajua kitu. Hamisi, Hamisi, Hamisi.
Vipi bro, nini?
Salamu. Na wewe umemwona?
Nani? Vipi bro, njoo.
Hamisi, sema kama na wewe umeluona.
Hivi Maswele, utakuwa mpaka lini? Yaani bado akili ya kitoto ndio nani inakutawala?
Hamisi, usiseme vile Hamisi. Sawa, usiseme vile.
Nini? Wewe mwenyewe ulinipigia simu ukaniambia eti Hamisi njoo nimemuona. Sasa
Nimemuona na nikaona kiti mbele yangu bwe. Na niko hapa. Kiti, kibwe, kiti. Mimi kuangalia kiti, Hamisi kata simu kuona kiti kuna kia mtu.
kiti unajua nani Maswele, usitaki nani kucheza na akili yangu. Yaani usitaki kabisa nani kunitania. Unasikia? Ulivyonipigia simu mimi nifikiria eti labda ulimuona mke wangu.
Mimi mke wako nimemuona.
Aha, hapo hapo nani umemuona ndio niambie sasa ulimuona alikuwa na nani?
Nikasema kuona kiti cha mweupe. Na mtu akatoka pale anavala kando ya mweupe na fimbo ya zenyo ya nani ya jone.